Kama unaijua au umewahi kuisikia simulizi ya Sodoma na Gomora, dhambi na ufuska uliokuwa ukifanywa katika kipindi hicho, leo nakusimulia kuhusu mji wa Kowloon Walled City uliokuwa umejawa matendo maovu kati ya mwaka 1898 hadi mwaka 1994 kama yale ya Sodoma na Gomora. Msimuliaji wako naitwa Aryan Simba, mwandishi wa simulizi hii anaitwa Felix Mwenda. Kowloon Walled City maana yake ni mji wa Kowloon uliopo ndani ya uzio wa ukuta mrefu. Mji huo ulikuwa unapatikana katika jiji la Hong Kong nchini China. Miaka ya nyuma, Kowloon ilikuwa ni kambi kubwa ya kijeshi. Lilikuwa ni eneo la ekari 6 tu, na kama unavyojua maeneo ya majengo ya jeshi panakuwa pamezungushiwa ukuta mrefu sana kwenda juu. Lakini baadaye Wachina walinyang'anywa kambi hiyo na ikaja kuwa mji ambao ulikuwa ndani ya ukuta, mji usiokuwa na sheria yoyote. Yani humo unaambiwa ni kama hakukuwa duniani vile. Hakukuwa na shule wala hospitali, lakini kulikuwa na magorofa makubwa ya watu kuishi na kulitosha kuishi zaidi ya watu 50,000. Chanzo cha watu kupewa uhuru katika mji huo ni kipindi cha utawala wa Uingereza huko China. Kulikuwa na makubaliano yaliyosainiwa mnamo mwaka 1898 kati ya China na Uingereza ili mtu yeyote katika mji huo aishi bila sheria yoyote, yani unafanya utakavyo bila kushurutishwa na yoyote. Basi hatua hiyo ikafanya mji huo wa Kowloon kutokuwa na kiongozi wa aina yoyote, yani hakukuwa na serikali. Watu walikuwa huru kufanya lolote, ujambazi, uzinzi, ukahaba na kila aina ya ufuska ulikuwa unafanyika bila kujali. Unaambiwa kumuona kahaba wa miaka 70 au 80 ilikuwa ni kawaida, yani ngono nje nje. Ilikuwa ni kama enzi za Sodoma na Gomora, hadi baadaye mji huo ukaanza kuitwa Haknam, yani mji wa giza. Mwaka 1987 serikali ya China ilitangaza kuwahamisha wakazi wote kinguvu huko Kowloon na kubomoa kabisa mji wote. Watu walikuwa wagumu kuhama, ilibidi kwanza serikali ya Uingereza kupitia waziri mkuu wa wakati huo Margaret Thatcher watie saini ya makubaliano ili kuvunja mkataba uliowekwa mwaka 1898. Vinginevyo hadi leo mji huo ungekuwepo. Lakini hadi kufikia Aprili 1994 mji huo ulikuwa hauna mtu yoyote, na huo ndio ukawa mwisho wa uchafu wote uliokuwa ukifanywa huko. Huo ndio mji wa Kowloon Walled uliokuwa umejawa maovu kama yaliyokuwa yakifanyika enzi za Sodoma na Gomora, na huenda yakawa ni zaidi.